Akizungumza katika ukaguzi wa zoezi hilo, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini Abudu Hassan Serenge amesema vitendo vya uhalifu vinavyojitokeza mara kwa mara, hivyo uwekaji wa taa hizo utaimarisha hali ya usalama. Amewataka wananchi kuthamini juhudi hizo za serikali kwa kusaidia kuwa taa hizo hazifanyiwi uharibifu wa kuvunjwa na kusababisha hasara.
Maendeleo ya kiuchumi, kuna maendeleo ya kijamii. Na maendeleo ya kijamii ndio haya, serikali itengeneze mazingira mazuri ili wananchi wawe wanatembea katika maeneo yao wakati wowote katika hali nzuri, especially katika maeneo ya mjini, kuwa na taa, kuwa na bustani, kuwa na mji umekuwa safi. Sasa hivi tunaongeza juhudi za ziada kuhakikisha tunarekebisha hayo mambo ili hali ya mji wetu uwe vizuri. Tatizo la kiza mjini, kuna tatizo la ujangili mjini, na mara nyingi matukio haya huwa yanajitokeza kwa wale wajangili kutumia maeneo ambayo walikuwa na kiza kwa ajili kufanya mambo mbalimbali maovu. Kwa hiyo
Baadhi ya wananchi wa mjini Zanzibar wamepongeza hatua hiyo na kusema itaondeshea wasiwasi wanapotembea wakati wa usiku.
Sasa hii kurudisha tena hizi taa ambazo kuwa zitakuwa zinawaka barabarani ni jambo zuri kwa kweli.
Naona serikali sasa hivi imeboresha maendeleo zaidi kutokana na kuwa mtu kama anafunga pengine saa 3 au saa 2 anaweza kaongeza muda kutokana na kwamba inaweza kafikia pengine saa 5, saa 6. Ni vizuri zaidi, na pia barabara yetu itakuwa nzuri zaidi kutokana na kila muda inang'ara, inaonyesha vizuri.
Kweli ni swala zuri sana kutokana na kwamba kwanza kuwa na taa barabarani ni usalama wa wananchi. Vile vile inakuwa kidogo hata usiku ule usalama wa wizi inakuwa inasaidia sana kwa kweli.
Uwekaji huo wa taa za barabarani utagharimu zaidi ya shilingi milioni 30 hadi kumalizika kwake. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.